Utapenda jinsi ambavyo mazoezi mazito makali na yenye weredi ya kikosi cha timu ya Young Africans kikijiandaa kwa ajili ya michuano ijayo. Na ikumbukwe kocha mpya wa Young Africans Bwana Ramovic tayari ameshaanza kuwaweka sawa wachezaji wake kwa mazoezi yaliyokuwa makali kabisa kuhakikisha kwamba wanakaa imara, wachezaji wanakuwa madhubuti na kuendana na mifumo yake mipya ambayo amekuja nayo. Kocha aliyepita alikuwa na mifumo yake, na kocha huyu yeye mifumo yake ni ya utofauti kabisa. Ameamua kuja na mifumo ambayo itahakikisha kwamba timu inafanya vizuri na inaendelea kutoa ubingwa na kama ilivyokuwa kawaida yake. Sasa wengi tunatarajia kuona kwamba kocha huyu atafanya makubwa zaidi ya yale yaliyofanyika kwa Gamondi, kwa sababu uaminifu pamoja na akili yote na macho yote yanatazamiwa kwake sasa hivi, kwa sababu Yanga tayari ilishapoteza michezo miwili. Hivyo basi kuna kazi ya kuweza kurudisha heshima ile na kuweza kuipandisha daraja timu kwenye nafasi top mbili bora. Kama tunavyojua Yanga kwa ubora wake sasa hivi inafaa kuwa timu nambari 1 ama ikishuka sana namba 2. Sasa kutokana na jinsi ambavyo michezo ilivyopita na credit zake kupungua, inatakiwa timu iweze kupandishwa tena ili iweze kafikie pale kwenye kinara kile. Sasa Ahmed Ally kama tunavyomjua upande wa Simba ameonekana kuiponda timu ya Yanga kusema kwamba basi tena haiwezi kuwafikia Simba kwa pale walipo. Lakini Ally Kamwe naye pia ameweza kubisha katika hili na kudai kwamba Yanga ni timu kubwa na wanajua nini wanachokifanya. Hivyo basi Simba wajiandae muda wote ili kuweza kuporomoshwa na wasiwe na ndoto kichwani kwamba ipo siku wataifunga Yanga hii ya sasa hivi. Yaani hizo ni ndoto ambazo ni za mchana kabisa. Kitu hiki kimezungumzwa zaidi kwenye mitandao na baadhi ya mashabiki wamekuwa wakimuunga mkono Ally Kamwe kwa haya ambayo ameyasema, kwani Yanga ni unbeaten. Ukisikia neno unbeaten, yani timu ambayo haipigiki, haifungiki wala haishikiki hata siku moja. Basi usisahau kusubscribe ili usipitwe na taarifa na habari.